Wa min athari mauti alqalbi, na miongoni mwa athari za moyo wa mwanadamu kufa, ighlaquhu an qubuli lhaqi, ni pale Mwenyezi Mungu anapokwenda kuufunga ule moyo wa mwanadamu, moyo ule ukawa haupo tayari kukubali haki yoyote, hata umueleze kwa njia gani, hayupo tayari. Ukimuona mtu unamueleza haki haitaki, anaikataa, fahamu ya kwamba huo moyo wake ushakufa, huo moyo wake una maradhi. Kwa sababu gani? Ule moyo umefungwa, haupo tayari kupokea haki ya aina yoyote. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, afala yatadabbaruna alqur'ana, je, hivi wanadamu hawakai wakaizingatia ile Qur'an? Ama ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna makufuli yamepigwa, yamefungwa, hayako tayari makufuli yale kufunguka waipate ile kheri wanadamu hao. Kaangalia Suratu Muhammad aya nambari 24, ay bal ala qulubin aqfalun aqfalaha Allahu alayhim. Anasema mwanachuoni, bali juu ya nyoyo zao kuna makufuli ambayo Mwenyezi Mungu ameyafunga juu yao. Fala yaqilun au fahum la yaqilun, wao hawawezi kutia akili. Wa idha ukfilatil qulubu, na pindi zile nyoyo za wanadamu zinapopigwa makufuli na Allah, lam yadkhulha al-iman wal yaqin, imani haiwezi kuingia kwao wala yaqini haiwezi kupatikana kwa watu hao. Bal tadallu ala aljuhudi wa takdhib, bali watu hao wataendelea juu ya kukanusha haki, juu ya kumpinga Allah, juu ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wataendelea kukadhibisha haki katika hii dunia. Na huu ndio mtihani mkubwa ambao tupo nao, na watu design hii kwenye majumba yetu tupo nao shekhe. Mtu unamuelekeza kabisa njia ya kufaulu kutoka hapa duniani na kesho akhera, wallahi anachukua njia anayoitaka yeye mwenyewe, na majibu mabaya na machafu anakujibu mtu kama yule. Ndugu yangu katika imani, mimi tunakwambia usimkatie tamaa mtu huyo, kwa sababu kadiri unapokuwa unamlingania, kadiri inavyokuwa unampa mawaidha, huenda Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala siku moja huyo mtu akaweza kumuongoza kwa kupitia ile dua yako na kumlingania yule mtu. Nitatoa kisa kimoja kabla sijakaa chini kwenye hutuba ya kwanza. Bwana mmoja alikuwa ni mwanachuoni, wakati huo akiwa ni mwanafunzi, akitoka masomoni analala na baba yake mdogo, chumba hicho kimoja. Lakini yule baba yake mdogo ni mlevi wa kupindukia, shekhe. Kijana saa zote mashaallah, yaqra'u alquran, yadhkuru llaha wa yad'u llaha. Kijana saa zote anasoma Quran, anamtaja Allah jalla fi ula, lakini amani inatoweka wakati ule akiwa ashavuta shuka yake anataka kulala, mzee naye ndo anagonga mlango akiwa chakari, amelewa, na kijana hana sehemu ya kulala isipokuwa ni sehemu hiyo. Kijana anakwenda anamfungulia mzee mlango, mzee anaingia, wakati mwingine anakuja na costume peke yake, nguo kavuliwa, kaibiwa kila kitu. Kijana yule anampokea babake mdogo, anamstiri, anamlaza. Lakini kijana huyu kila alikuwa akikaa anamuombea dua yule mzazi wake, kila akikaa analia usiku anapoamka amama Allah, akimuomba Allah amuongoze baba yake mdogo aachane na pombe, arudi katika njia ya Allah.
Na unapokuwa unamuomba Allah usikate tamaa na rehma zake, ndugu yangu katika imani. Yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, yule kijana amerudi zake masomoni baada ya likizo kubwa, anarudi nyumbani. Akifika baba yake mdogo ndio muadhini wa msikiti. Allahu akbar. Kijana alikuwa anategemea ya kwamba leo baba yangu saa 4 akirudi atakuwa yuko chakari amelewa. Akashangaa mzee amerudi akiwa yuko salama. Usiku saa 9 mzee ameamka, anamwambia amka kwa ajili ya kwenda kuswali salati alfajiri. Mzee anatoka ananadi katika mji, sala sala sala, ana ufunguo wa msikiti, anakwenda kufungua msikiti. Sasa unapomuona mtu kapotea, muombee dua kwa Allah. Na dua nzuri amama Allah ni ile dua ambayo utamuombea mtu yeye mwenyewe ikiwa hajui ya kwamba wewe unamuombea. Dua hii wallahi ipo safi amama Allah. Hebu angalia kwa mfano, wewe wamuombea mtu dua, alafu unakuja baada ya kumwombea dua unamwambia Sheikh, wallahi nakupambania kwa Allah na kuombea dua nyingi. Hiyo itakuwa riaa, Sheikh. Unataka ajue nini yule mtu? Sasa dua nzuri ni ile ambayo utamuombea mtu ambaye aliyepotea, mtu ambaye aliyemwacha Allah jalla fi ula kwa siri, ikiwa yeye mwenyewe hafahamu chochote.